أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kukutana tena katika ukumbi wetu huu, kama ilivyo kwamba kila Alhamisi huwa tunakutana kwa zile siku tunazokuwepo ofisini, isipokuwa zinapotoka au zikapatikana dharura zilizo nje ya uwezo wetu. Leo kulingana na mazingira na muda wetu, tumeonelea tuzungumzie husnul khuluq. Husnul khuluq, tabia njema kama zilivyoelezwa na Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi katika kitabu chake cha Al-Adab al-Mufrad. Ameelezea mambo mengi Imamu al-Bukhari katika sahihi yake al-Bukhari, ndani yake kuna mlango unaitwa Kitabu al-Adab, lakini pia akatengeneza kitabu pekee maalumu kwa ajili ya kuzungumzia al-adab katika mambo mbalimbali. Amezungumza vizuri sana kuanzia kuwafanyia ihsani wazazi wawili na kuendelea. Leo katika kitabu hiki tutapekua na kupitia katika mlango alioita Babu Husnul Khuluq. Mlango unaelezea tabia njema, na maana yake ni kwamba tunazisoma ili na sisi tuweze kujipamba na tabia hizi njema, tabia nzuri, na kujiepusha na kujiweka mbali na tabia mbaya. Hadithi imesimuliwa na Ummu Dardai ambaye amemsikia Abu Dardai radhiyallahu anhu. Qala, amesema Abu Dardai, ma min shay'in, hakuna kitu chochote, fil mizani, katika mizani, athqal. Abu Dardai anasimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume amesema, ma min shay'in, hakuna kitu chochote, fil mizani, katika mizani ya mambo mema ya mtu, athqal, linatia uzito mkubwa, min husnil khuluq, kuliko tabia njema. Yani tabia njema ni miongoni mwa mambo machache sana ambayo yanafanya mizani ya mtu ya amali njema iwe mizani yake mzito. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, ama wale ambao mizani zao za mambo ya kheri zitakuwa ni mzito kuliko yale ya mambo mabaya, basi fa ulaika humul muflihun, hao ndio wale waliokuwa wamefaulu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanye sisi miongoni mwa wale waliofaulu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kama ilivyoelezwa hapa na Abu Dardai kwamba hakuna kitu ambacho inafanya mizani ya mtu ya mambo ya kheri iwe mzito kama tabia njema. Kwa hali hiyo, maana yake ni kwamba kujihakikishia kwamba mizani zetu siku ya Kiyama zinakuwa mzito, basi tujipambe na tabia njema, sababu tabia njema ndi nyenzo kubwa kabisa ya kufanya mizani ya mambo mema kuwa nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema katika hadithi iliyosimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As kwamba anatuelezea sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Amr ibn al-As anasema, lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fahisha. Mtume kwa asili yake hakuwa na sifa ya uovu, hakuwa muovu, hakuwa na tabia chafu ya maneno, ya matendo, ya akhlaqi. Ala kulli hali, Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakun fahisha, hakuwa yeye ni mwenye tabia chafu.
Wala mutafahisha, wala mwenye kujifanya kuwa na tabia chafu. Maanake kuna mtu mwingine anakuwa hana tabia chafu kwa asili yake, kwa silka zake, lakini anajifanya kuwa na tabia chafu anapokuwa na watu wengine au anapochanganyika pengine na magrupu mbalimbali ya watu, kama vile kazini au marafiki, kwenye maskani, popote pale, akajipamba na tabia chafu. Sio tabia zake, tabia zake kwa hakuna hizo, na wala yeye si mwenye tabia hizo, lakini akajikalifisha na yeye kuwa mutafahisha, ajifanye na yeye kuwa muovu ili apate kile anachokipata, labda aonekane na yeye ni mtu social anayejichanganya, aonekane na yeye ni katika watu, katika jamii, au apewe nafasi ya kiutawala au ya kiuongozi, yote ile, ala kuli hali anajifanya na yeye kuwa ni mutafahisha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na tabia hiyo, na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na tabia hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lakini liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, hakika mnayo ninyi kwa Mtume sallama kiigizo bora kabisa. Sisi Waislamu hatuna sababu ya kuchukua mifano kwa watu wengine. Mifano yetu sisi tumewekewa wazi kabisa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kiigizo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu ninyi kwa Mtume sallama kiigizo chema. Chukueni katika yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake, tabia zake, akhlaqi zake, basi na ninyi jipambeni kama alivyokuwa mtume wenu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yakun fahishan wala mutafahisha, yeye hakuwa mchafu kwa asili, hana tabia chafu, hana lugha chafu, hana maneno machafu, hana vitendo vichafu, na wala hajifanyi kwa yeye mwenye matendo machafu. Basi na sisi tuwe sifa hiyo, tusiwe wenye tabia chafu, tusiwe wenye maneno machafu, tusiwe wenye vitendo vichafu, na wala tusijifanye kuwa sisi ni watu wenye maneno machafu au vitendo vichafu katika sura ya namna hiyo. Wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, alikuwa anasema khiyarukum ahasinukum akhlaqa, wabora wenu ni wale ambao waliokuwa na tabia njema. Waliokuwa bora kabisa kwenu ninyi ni wale ambao waliokuwa na tabia njema. Imam al-Bukhari anaendelea kutuelezea katika mlango huu wa husnul khuluqi, tuelezea katika hadithi iliyosimuliwa na Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi kwamba annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, jaddu Amr ibn Shu'aib amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema akhbirukum bi ahabbikum ilayya, ukhbirukum, ninawaelezea ninyi, bi ahabbikum ilayya, kwa yule ambaye anayependwa zaidi na mie, akrabakum minni majlisan yawm alqiyama, atakayekuwa karibu na mimi katika majlis siku ya Kiyama. Fasakata alqaum, watu wakawa wamenyamaza kimya, hakuongea mtu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, nataka niwaelezee hapa wale wanaopendwa zaidi na mimi na wale watakaokuwa karibu na mimi siku ya Kiyama. Kwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam unakuwa katika nafasi nzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa fi ala iliyin, atakuwa katika daraja la juu kabisa, pepo ya juu kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndo atakuwepo, sababu yeye ndo kiumbe bora kabisa katika viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni kwamba wewe umeshafanikiwa kwa siku ya Kiyama. Watu wakanyamaza, fadaaha faaadaha marrataini au thalatha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudia mara mbili au mara tatu jambo hilo. Faqala alqaum, watu wakasema, aliona kwamba amerudia, amesema mara ya kwanza, amesema mara ya pili, mara ya tatu, watu wakasema ya Rasulullah, tuambie basi ni watu gani hao ambao wewe unawapenda zaidi na watakuwa karibu na wewe siku ya Kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ahsanukum khuluqan, ni wale ambao wenye tabia njema miongoni. Kwa hiyo kujipamba na tabia njema kuna kufanya mtu, kunamfanya mtu awe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Kwa hiyo kama tunataka kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, Ni wajibu wetu kujipamba na tabia njema. Na kwa sababu hiyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema innama bu'ithtu liutammima salihul akhlaq, hakika ya mimi bu'ithtu, nimetumilizwa, nimeletwa, liutammima salihal akhlaq, ili kutimiza tabia njema ambazo zilikuwa zimepotea au zimeanza kupotea katika jamii. Basi mimi nimetumilizwa kwenu ninyi liutammima salihal akhlaq, ili kutimiliza tabia njema, kuwaonesha kwamba mtu anaweza akaishi hata katika jamii mbaya kabisa akaishi kwa tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika jamii mbovu kabisa, jamii ile ilijaa uchafu, uovu, uchafu, dhulma, mabaya mbalimbali, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, hakuwa katika wengi waliozunguka katika watu wa pale Maka walikuwa na tabia mbovu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kukua kwake utotoni kwake mpaka amekuwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na tabia mbovu, hakuwa na tabia chafu. Hii ni kuonesha ni kwamba mtu anaweza kuishi hata katika jamii iliyomzunguka akajirekebisha yeye na jamii ikarekebishika kwa uwepo wake yeye, akajipamba kwa tabia njema kabisa, kwamba sio yeye akaathirika na tabia mbovu, bali wale wakaathirika kwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama wale waliathirika kwa tabia za Mtume, basi na sisi katika jamii zetu tunazoishi iwe ni sababu ya jamii kubadilika kwa uwepo wetu sisi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ametumilizwa kwa ajili ya kukamilisha tabia njema. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Abdullah, yani Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud anasema inna Allah ta'ala qasama bainakum akhlaqakum, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amegawa tabia kwenu ninyi, kama kasama bainakum arzaqakum, kama alivyogawa riziki. Allah subhanahu wa ta'ala ameshagawa riziki, kila mtu riziki yake Allah subhanahu wa ta'ala ameshaipanga. Lakini je, si tunalala tu kwa ajili ya kwamba Mwenyezi Mungu ameshatupangia riziki yetu? Kila mtu anachakarika kutafuta nini? Kutafuta riziki. Riziki imeshapangwa, kila mtu anayo. Tangia tupo katika matumbo ya wazee wetu, katika matumbo ya mama zetu tupo, tukiwa baada ya kukamilika miezi 4 kupita, yani siku 43 kukamilika, anakuja malaika katika tumbo la mama. Katika jumla ya kazi anayokuja kufanya malaika anayoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kuandika arzaq, riziki za yule kiumbe. Kwa hiyo tunamezaliwa, riziki zetu zipo, lakini pamoja na kwamba riziki zetu zipo, basi kuna njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoweka kwa ajili ya kuzitafuta riziki hizo, na watu wapite katika njia ya sawasawa kuzitafuta riziki hizo. Na watu wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape riziki zilizokuwa nini? Zilizokuwa njema. Pamoja na kwamba Allah ameshagawa, ameshapanga, kila mtu ameshawekewa riziki yake, lakini watu wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaruzuku riziki zilizokuwa bora kabisa. Basi hivyo hivyo akhlaqi Allah subhanahu wa ta'ala amezigawa. Kwa hali hiyo, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awapambe na tabia njema, kama mnavyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaruzuku riziki zilizokuwa bora kabisa, basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awapambe kuwa na tabia njema hivyo hivyo, kwa sababu riziki zimegaiwa kama ambavyo akhlaqi zimegaiwa kama vile ambavyo riziki zimegaiwa. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awapeni, awapambe na tabia njema, kama ambavyo mnavyochakarika kutafuta riziki iliyokuwa ya halali, riziki bora kabisa, basi hivyo hivyo chakarikeni katika kujipamba na kuzipata tabia njema. Piteni katika zile njia ambazo zitapelekea mzipate, mjipambe au muwe mna sifa ya tabia njema. Kama vile ambavyo huwezi kupata riziki utakapokuwa hujapita katika mapito yale ambayo yanatakiwa mtu kupita, basi hivyo hivyo tabia njema huwezi kuipata kama hujapita katika mapito yale ambayo mtu anatakiwa apite. Njia zile ambazo kwamba unazotakiwa kupita ili ujipambe na tabia njema, basi ndizo ambazo unazotakiwa kupita. Tarjun najata walam tajri masalikwa, wewe unataka nusura, unataka uokoke, alafu hupiti katika njia zile ambazo zinazotakiwa kupita. Inna safinata la tajri fil yabas, tambua kabisa jahazi, boti haitembei nchi kavu bwana. Huwezi kukuta boti Au meli inatembea nchi kavu? Meli inatembea baharini, kila kitu kina njia zake. Kama meli haiwezi kutembea nchi kavu kwa sababu haijatengenezwa kwa ajili ya kutembea nchi kavu. Meli imetengenezwa kwa ajili ya kutembea baharini, mashua imetengenezwa kwa ajili ya kutembea baharini. Kwa hiyo inapita katika mapito yake. Na wewe unataka kuwa na tabia njema, wewe na familia yako na watu wako na jamii yako, basi unatakiwa upite njia ya kupata tabia njema. Na tabia njema Allah Subhanahu wa Ta'ala amezigawa. Muombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku na awapambe na tabia njema. Kwa hiyo inna Allah, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kasama bainakum akhlaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezigawa akhlaq, tabia zenu amezigawa, kama kasama bainakum arzakakum, kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa amewagaia riziki zake. Kwa hiyo katika sura ya namna hiyo, inna Allah Ta'ala, na hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yutil mala man ahabba wa man la yuhib, Allah anamjalia kupata mali yule anayempenda na asiyempenda. Ndio maana naona watu sote tunachakarika, kuna watu wanamtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamchafua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mambo yao yako vizuri hapa duniani. Wala yutil imana illa man yuhib, na wala hampi mtu imani ila yule ambaye anayempenda. Na kuwa na tabia njema minal imani, kujipamba na tabia njema minal imani. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kuzitafuta tabia njema na kupita katika mapito yale ambayo watu wenye tabia njema huwa wanapita katika sura za namna hiyo, kujipamba na tabia njema na kuzitafuta tabia njema na kuingia katika zile njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallama ameziweka, watu watapata tabia njema. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyosimuliwa na sahaba huyo huyo Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula, hakika ya mtu, la yudriku bihusni khuluqihi, anafikia daraja kwa tabia zake njema alizonazo, daraja alqaimi billaili, daraja za mtu ambaye anayesimama usiku hali ya kuwa yeye hajasimama usiku, lakini kwa tabia zake njema tu zile alizonazo, kwa tabia zake njema tu zile alizonazo, mwenendo wake ule mwema alionao, basi unakuta kwamba yeye anafikia daraja za mwenye kusimama usiku, bali na mfungaji sawam, mwenye kufunga mchana, kwa tabia njema. Tabia njema kweli, ukijipamba na tabia njema unaweza kuyapata hayo yote hata kama wewe husimami usiku. Na ndio maana kwamba katika jumla ya mambo yote mtu anayotakiwa kuwa nayo, kwamba dini mtu anatakiwa awe nayo, lakini pia na khuluq anatakiwa awe nayo, awe na dini, awe na tabia njema vile vile. Mtu anapokuwa na dini tu hana tabia njema, hawezi kuwa mtu huyu wa sawa sawa, hawezi kukaa sawa sawa na watu, hawezi kuishi vizuri na watu. Kwa hiyo ala kulli hali, hapo tulikuwa tunakumbushana kama yalivyoelezwa na Imamu al-Bukhari katika kitabu hiki cha Al-Adab al-Mufrad, swala zima la tabia njema ambazo watu wanatakiwa kujipamba nazo. Na hadithi yetu ya mwisho kabisa tunayomalizia katika mlango huu, hadithi iliyosimuliwa na Abdullah ibn Amr, hadithi inayosema arba'u khilali, mambo manne, idha utitahunna, ukipewa ukabahatika, Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku mambo manne, ukawa una sifa nne, fala yadhurruka ma azila anka min ad-dunya, haina matatizo, haitokuwa shida yale yaliyokupita mengine katika dunia. Mambo manne haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akikupamba nayo, basi umeipata wewe dunia yote, hata kama kuna mambo kadhaa umekosa, lakini kwa kupata haya mambo manne, basi fala yadhurruka ma azila anka min ad-dunya, haitokuwa shida kwako wewe yale ambayo uliyokosa katika dunia. Kwanza, husnul khuluq. Jambo la kwanza, mtu kupata kuruzukiwa kupata tabia njema. Ukiwa na tabia njema, basi umepata vitu bora kabisa katika vitu ambavyo ulivyokuwa umepata, na kwa hiyo usisikitike kwa yale mengine ambayo uliyokikosa. Lakini waafafu tu'mat, kuwa mwenye makini kabisa wa kuchunga chakula unachokula kwamba ni chakula cha halali. Afafu tu'mati ijtinabu akalil harami, kujiepusha na kula vya haramu. Mazingira ya kupata kipato, mazingira yako ya kupata kipato, uchumi wako Unaupata kwa njia ipi? Kuwapiga watu, kuwadhulumu watu, kuwatapeli watu, kufanya hivi, kufanya hivi. Cha msingi wa chakula chako uko wapi? Kumbuka katika Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi moja anaelezea mtu ametembea huko, yuko sehemu ya safari mbali kabisa, nywele zake timtimu, anainua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala akisema ya Rabbi, ya Rabbi. Mtu yule ana sababu zote za kujibiwa dua, amesafiri. Katika sababu za kujibiwa dua ni mtu ni msafiri, yuko ovyo ovyo, amechoka. Katika sababu za kujibiwa dua mtu mmoja amechoka, lakini anainua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa anna yustajabu la, vipi atajibiwa? Wa mat'amuhu haramu, msingi wa chakula chake ni haramu, hachungi namna gani anavyopata chakula chake. Wa malbasuhu haramu, mavazi yake hachungi anapata vipi. Wa ghudhiya bil harami, amekuwa kwa kula vitu vya haramu, mwili wake umetengenezeka kwa vitu vya haramu. Fa anna yustajabu lahu, vipi atajibiwa mtu huyo? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa mtu uko makini kabisa katika kuhakikisha mahitaji yako muhimu na ya msingi kabisa unachunga, unajiepusha na vya haramu, basi ukipewa hivyo ni miongoni mwa mambo ambayo hata mengine ukiyakosa usisikitike. Lakini pia wasidiku hadith, kuwa mkweli. Ukiwa mkweli, mkiongea unaongea kweli, unakuwa mtu mkweli, unaongea ya kweli, ukiahidi unatekeleza. Ukifanya hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweni pamoja na wakweli, kuweni pamoja na wakweli. Inna sidqa yahdi ila albirri, wema unamuongoza mtu kuwa katika watu wema kabisa. Wa innal birra, na hakika ya wema unampelekea mtu kumuingiza katika pepo. Lakini pia jambo la mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam amemalizia hapa, wa hifdhu amana, kuwa waaminifu, kutunza amana ambazo mlizokuwa mmekabidhiwa. Hifdhu amanati, amana mbalimbali, amana za viungo vyako ambavyo ulivyokabidhiwa, amana za mdomo wako kutosema uongo, amana mtakazokabidhiwa kuzitunza. Unakuwa mwaminifu mtu, unakuwa mwaminifu wewe mwenyewe, mtu unakuwa mwaminifu. Watu leo wanajitoa uaminifu kabisa. Mtu anajitoa uaminifu kabisa leo kwa mambo, kwa vitu vidogo kabisa mtu anakosa uaminifu. Mtu anaweza akakopa kitu kidogo kabisa akakosa uaminifu, yaani anakuwa mtu muongo, anaongopa kwa sababu ya kitu kidogo tu, au apate kitu kidogo tu, na akishakipata kile hakitomsaidia kitu chochote. Lazima watu wawe waaminifu. Hapa katika mambo haya manne ameyataja Imamu al-Bukhari katika mlango huu, kwa sababu ya mlango wetu tunazungumzia husnul. La kwanza kabisa, tabia nini? Tabia njema, kuwa makini katika vyakula vyetu, mavazi yetu, misingi ya kipato chetu, uchumi wetu ule tunaupata kwa njia ipi? Lazima tuchunge, sio kila kinachopatikana unajichukulia tu. Lakini pia kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu ni katika mambo ambayo ya msingi kabisa ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo, na mtu kuwa mkweli, mtu anatakiwa kuwa mkweli. Mtu akiwa na mambo haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema basi fala yadhurruk ma'tazala anka, si tatizo kwako mengi yatakayokuwa yamekupita. Na kweli ukiyapata haya, kama mtu kuwa mkweli wa maneno, kuwa mkweli wa ahadi, kuwa mwaminifu. Hapa sisi hapa tunaweza tukaangaliana hapa, basi kila mmoja kesha mpiga mtu virungu, kesha fanya hivi, kesha mdanganya, kesha ongopa sana tu, na anakuwa wala si sote sisi tunaangaliana na si chochote si lolote kwa kukosa uaminifu. Kwa leo tutaishia hapa katika mlango wetu huu na katika kitabu chetu hiki cha Imam al-Bukhari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.